Bwana asifiwe sana. Nataka sana nikurudishe pale kwa huyu Juda, ili jina limekuja kuzaliwa hapa ndio ile ile jina Juda ndugu yake Yusufu. Ni bandu ba iri chisenti ndio ni mabone klambo useshika bebe. Manake wakati ule nilifanya ha bonye bonye baada dumba ha mseke mba klambo raisi bonyaga yabaga mburi mwe nguo diri nguo rakiri mnabii wa sumbwa nze dirishinga apa ndibunjira mgosi hai tamwaba ndiye bwana pashame be hapa bidi takonishi pate senti chi senti. Bwana siwe sana. Akau mwenye alifanya mpango kusoma Biblia inasema kwamba ni Yuda ndugu ya Yusuf. Yuda sasa ndio huyu sasa amekuja kuzaliwa hapa Yuda Iskarioti. Roho ni ile ile ya hizi. Hata wakati Yesu anatayarishwa kwa marhamu, maana pale kulinuka mzuri sana. Mama alisikia kabisa vile umu nduwe ndavada nsemshinge mavdaga poga mwisho. Eru wenu uko moyo. Haleluya. Ndio naonaga watu badala ubariki mtu akiwa hai, unakuja ati saa ile amelala, ati ndio unamvalisha viatu vipya. Na shingi kusema Mungu hata sabata. Yeah. Bwana sio sana. Wapendwa, acheni jamani tujuage mambo ya Mungu vizuri. Wamekaa miaka mingi ile kune tukushinga hata kugwengera ni mayo kindo hata sabata chini. Itukua hapa niko hey, hai dada, hai dada, hai maolasi mauro hai machokwa. Na wakati yako hai hujamvalisha. Na niko kabona kwa mrusha waenda na vadu. Hata peke baba ndiye achabona vadu. Sasa hey, vadu imeenda hiyo. Unanipata? Imeenda na imeenda. Hasa Judas Iskarioti hata wakati ile mafuta inanuka vizuri nini, Yesu akamenyimwe, lakini mwabelu yaki. Haya kama mafuta yake kwa bei ghali sana. Gabe nono du. Haleluya.
Amen.
Kama siku nabona malago. Dada namfundisha mbombo, yani nipata jamaa wakuwa ndiye wafwa. Na wafunikirwa blanketi ya cheni mba. Kiheshima yani. Cha. Twabenda taki mumfunikira blanketi mbishi. Ndimredisha. Bwana asifiwe sana. Mzee amekulea, amekufundisha, mpaka Mungu alikubariki, umenunua magari, Mungu amekubariki, umekuwa na biashara kubwa kubwa. Kwenda soka mgoso aba ndo afinikirwa blanketi mbai bake. Ai. Nichiya ndashiwa ndoba. Ofinikirwa ki blanketi ya bana. Yaani hata magugende kataa sawa sawa. Na blanketi ile ile kubwa isinde mviki ningisha. Yaani hebu rudi nyuma uone blanketi hivi, blanketi zote zilienda. Huyu na nyuma tukutingini kuone, tusungie tu huru. Bwana asifiwe sana. Rudi tu nyuma kidogo tu uone. Vandu besiko tubenyi. Haleluya. Sasa kama usipopata nabii wa kweli ili aweze kukufundisha na kutoka pale, bado utakuwa na shida. Yesu hapa anawaeleza nini? Anasema na walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Haleluya. Sasa mkate ukafananishwa na mwili wa Kristo na nyama. Bwana asifiwe sana. Ambapo ukikula mkate ukifundishwa vizuri, hata kama ni magonjwa ya laana iliyoshindikana, ukishakula meza ya Bwana ukiwa umeshajitakasa, hiyo magonjwa inafanya nini? Hata kama ulikuwa unaotaka ndoto za watu waliokufa, maana hata tukupige nini fire hapa, Hizo vitu hazishagi kwa rahisi. Kwa sababu gani? Watu wengi walioshwa na maji ya maiti. Wewe mwafunya kifo. Kwa stukabo. Ile mtu alioshwa ile maji kawe kizamani. Alafu mirumbabasi chano chano shina nini iweko. Siku ya kutoa kifo sasa. Vandu wose biboye batu. Viogosho. Lakini pale kuna kuwaga hata na kikombe moja ule mtu alio.
Sinie cheni ngaya green.
He. Kindo. Yeko kindo abangu aba. Ile mlenda kwa bangu mlenda kuna nini nyingine hapa inatelezaka. Eh?
Ndelema.
Ndelema, ile ndelema ile nini?
Teleza.
Ile nyasi ya kuteleza inapendwa sana na kondoo.
Mie cheni mchanga.
Eh?
Mchemeni.
Ah. Sijui wache jina yake itakuja. Sasa ile inalandaga sana. Alafu inachanganywa hiyo na hiyo. Basi ndio mnatoa nini? Haya, ubaye mwogoshwaga. Jutu kunjwe dumbwa shwakule. Ijo tukunje je kunwa maridia. Sasa wale watu wa pale, ile mkono ndio unasikia watu atusikizana. Abashaba gosingo babe manya ishiridia jenjwa hao. Itapelekwa kwa wazee wa pangoni ama kwa milimani ama ni mzee gani ambaye alijitokeza wakati wa matanga atapelekewa hiyo nywele yote. Wende lindia check. Unanipata? Na ndio unasikia nikifundisha wale wanajua na wale wako huko hawapendagi injili. Maana walidanganywa kwamba mnachungwa na wazee. Pesa zile ambazo zilichangwa, pesa nyingi zitapelekwa na nywele huko. Bwana asifiwe sana. Sasa ndipo unakutaka hawa watu, mtu akikufa kila wakati wanaota mtu aliyeku, maana wewe uko katika system yao. Pini yabo baichi. Haleluya. Maana system yao ulioga na maji yao. System yao ulikula nyama ya nini ya kina. System yao ulikula ng'ombe ya matanga. Unanipata? Na hiyo ndio kitu sahihi nikifundisha watu wanasema, bwana kwa mjebe dunia nyuma. Mimi najua hata ukiwa mtumishi wa Mungu ukishapitishiwa hapo hakuna siku kwa kemea na kino na maroga kindo kabasa. Oh, katika jina Yesu tumevunja maroho za wachawi. Mimi sikatai kwamba wachawi wako, lakini mchawi utamweza kama umetoka katika system zao. Maana uliingizwa ukiwa mtoto, uliingizwa ukiwa ndani ya tumbo. Mayo woshero na kindo na maragaraga na maragaraga paka mizimu ikajua huyu mama akona mimba, atazaa mtoto atatusumbua. Bwana Yesu sana. Unanipata mama? Na ndipo unaona hii huduma kama uko kana boba huwezi. Kwanza hapa ndikunde nyama. Huwezi. Daddy. Huwezi. Na ile kitu ambacho mimi wakishapanga mipango yao, kama umejitoa kabisa, ishitu hivi kama alipanga pengine tarehe 15 ndio watashika watakutani wenda bonya party. Na pengine walikuambia kama tarehe 9, hiyo haitafaulu. Kabla haijafikia kuna kitu inatoka hapo. Maana wale hawafanyi party bure, wako na connection zao. Ubikasikira kushiriki pora. Na ranma kama ni ahari pore pore keme keme kwa bwana rimra fumata no kuchakisagala. Ho ho kwa bwana serikimbia. Di na riketi. Mkwani kwa mwana ng'ombe ko hekweni idishe na isherete. Sasa aya nini?
Tu ai. Na kuna wale wanasikiaga sawa vasikira lugeraisha koshi. Ai. Ele mwadimeria. Sio mzee anasema na mnafikiri kitu rahisi hivi. Ishakoshwa ya deda na wayelelwa ya gora ba. Hizo zikipita wanakuja wale wa jamaa. Kibi. Tell them. Wako na deni. Kadu hao. Bagorie bigorie merida dunde vilipie. Hivyo walikuwa wanauaga kondoo wapeleke kwa nini kwa mfumo? Hawajapeleka?
Hawajapeleka.
Hawajapeleka. Wanaambiwa haya. Wakichelewa unasikia mbuzi zinajinyonga zenyewe. Nini mama nani?
Niliona kwetu babu walikuwa wanachinja. Sasa wakichinja, siku moja babu akakosa mbuzi ya kuchinja, akaenda kwa sister yake kumwambia nipatie ijafandi la nichinje.
Kuchinja.
Sister yake aliposema hana, huyu babu alikasirika. Sasa wakati tunakuwa tunaambiwa kuwa mbuzi za yule sister yake rede kimbia kajungu mwendo wa kajungu zikatoroka. Sasa kila wakati watu wanasema mburi la fulani zile wanaziona huko juu, lakini ukienda kufika hivi hata ni mbuzi unashika rakimbia ndikuriona kufika humu rakimbia, lakini mchana asubuhi wanaziona juu sistaki alikataa kumpa hizo mbuzi, zilikuwa zikakuwa sijui ni hewa sijui zilikuwa nini, na mbuzi zikapotea kabisa, hawakuchinja tena, kukawa hivyo.
Sasa basi acha nikupatie. Bwana siwe sana. Acha tu tufundishane pole pole. Sasa nakurudisha kwetu. Mimi nikiwa mdogo, mzee wangu alikuwa anapiganaga na hao watu sana. Hataki mambo ya kizama. Niko dauza manga tukiwa wadogo. Ilikuwa nauzwaga miti moja, miti sijui tatu, sijui nne mbuzi. Tukakata kipande hivi, zikaletwa mbuzi sita. Zilipoletwa mbuzi sita, nafikiri jioni alitembelewa akaambiwa sasa kwa rasmi lo tekunda kamburi bwa ya bagosi. Mzee alikataa. Mzee alipokataa ng'ombe mburire usiro isu. Tulienda kupigana nazo pale Mwangoko kwa mawe huko juu. Tukiteremka hivi zinapandia hivi. Tukirudi pandia juu zina paka. Nakumbukaga nani alikuja kasirika. Nakumbuka nilikuwa mdogo lakini nilikuwa nikielewa. Baba alikuwa anapanga kali sana. Imodesha tema sijui ni mbili sijui vile ni tatu alizikataga na panga. Esha bekirwa alikuwa kaona hii haiwezi kunaka. Eti hata afadhali kama nikula nyama tukule nyama. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikueleze nini? Zile madhabahu kama hutazielewa utaonaga ni kawaida. Haleluya. Utaona nini? Lakini si kawaida. Mtu wa Mungu kama amefuata mtandao wa Mungu kamili, hakuna siku mtu atateseka. Kilango cha pamoja abantu mateso niki? Ni kwa sababu watu wengi hawataki neno la Mungu na hawataki kufundishwa. Alafu mahali kwingine tunaenda tunakuta msingi wa kanisa la Mungu uliondolewa, wakaweka misingi yao. Sasa meza kama hii ufundishwi vile iko. Nenda katika Wakorintho wa mbele 11.
Wakorintho wa kwanza.
Anza hapo 17.
Inue sauti kidogo.
Lakini katika kuagiza haya
Aha. Si wasifu.
siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Aha.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuwa faraka kwenu, nami nusu nasadiki.
Aha. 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 Aha.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Aha. Hapo Bwana asifiwe sana. Wacha niwapatie kitu hapo. Paulo anazungumza na kanisa la Wakorintho. Sasa isi ndio liko Korintho, deka Davida. Tuko katika baraka. Paulo anazungumza nini? Akitaka kupatiana meza hawezi. Anasema nini? Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mkusanyikapo mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Haleluya. Kwamba bantu bakwana ikanisa nyito, kanisa limejaa mpaka huko nje, kanisa limejaa mpaka mahema hema huko, lakini Roho wa Bwana akiwa ndani ya Paulo anasema mwaza kusanyika kwa sababu ya hasara, mko katika hasara. Maanake ni kwamba hao watu wanapotegemea kukuja kula meza ya Bwana, hawa wako na hasira, wako na masengenyo. Unanipata? Hawajaelewa maana ya kukula meza ya Bwana ni nini. Wanakula wakisema ine mtu wa dini fulani. Unanipata? Kama pale niliona kabona David yabeshi kwali. Haini lao. Tukiwa dogo mara nyingine mzee mmoja alipewa na kanisa likaingia giza gi. Sasa wenda pokea wapokea, kumbe jamaa ni wale wale. Naenda hapo inkiro wenda bukiro na gi. Hata padi ndio beboneka. Basi sasa kanisa ikaingia giza ga, na kama ingekuwa radi. Bwana asifiwe sana. Siku moja mimi bado nikiwa mdogo mdogo nakupatia mastori ndio uelewe. Wao ni watakatifu maana de bandu bedeka kilikwa makanisa. Kindo ni vacha vaikanisa. Haya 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 haya. Tutaonana huko juu sijui nini. Kwenda vika kavwina kindo kunda usero. Izungu shacho kir. Hai kanina ya Yesu, hai kanina ya Yesu, hai bana haya. Yesu kakindwa ina. Sasa kama unakujua na nyuki kwa madhabahu ya Bwana kwanda rikwa na chokiracha rago rabelo mwabemrika hao wadabi kwa mbangeni. Sasa undi urikwaga mkabika alibika kindo buki hao. Hey. Chongo chikabikwa kindo so atatengeneza nini asali zao huko. Sio chikabo kindo kiremba ni kindo kindo. Mchoki tengeneze kindo. Mseke mrikando ile mchike kindo. Kipato ni kindo tengeneze uki. Hebu endelea hapo mbele. Soma, soma, rudia mstari wa 19.
Ndiyo. 19. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Aha. Aha.
Basi mkutanakapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana.
Aha.
Kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Aha.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Mhm. Mhm.
Au Mnalidharau kanisa la Mungu na kuwataharisha hao wasio na kitu?
Ehe. Mhm.
Niwaambieni, niwasifu? La, siwasifu kwa ajili ya hayo.
Mhm.
Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana
Mhm.
niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu yuwapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akaishi kushukuru, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Mhm. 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 Hapo Bwana asifiwe sana. Pale ni wanafunzi wa Yesu wakati Yesu anaenda. Haleluya. Ana hand over kanisa, anawapatia kina.